Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Udogo.
Huwezi amini, yaani kijana mdogo sana.
Ramadhani jamani.
Yaani huwezi amini, huwezi amini ndugu yangu.
Tuswalini.
Yaani sijui imekuwaje kwaje, yaani ghafla msiba, yaani jana mtu tulikuwa naye leo
Na ndo tunapungua hivyo, itabidi tuswali jamani, tunapungua.
tuswali.
Yaani kaka, huwezi ukaamini, natoka kwenye chumba cha marehemu, lakini namkuta marehemu kafa kasimamisha.
Eh?
Kafa kasimamisha. Hatari.
Sasa imekakaaje?
Kaka, mimi mwenyewe sielewi. Nachanganyikiwa kabisa.
Kwani mazishi yenyewe saa ngapi? Watu na harakati zetu zingine.
Mwanangu tupo msibani, wewe ndo unaongea hivyo mzee? Wasema mwanangu hii jua haijakaa sawa hii.
Ika sawa, yani
Mtu anakufaje alafu kitu kinasimama?
Mashehe zangu, msiba ni wetu sote. Leo kwa huyu, kwetu sisi. Kwa hiyo tujiandae kwa hii safari. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kabri ndugu yetu, maana kafa katika wakati wa swaumu, kafa wakati wa Ramadhani, wakati wa toba. Yeye ndo alikuwa anamuasi Allah. Lakini marehemu asemwi kwa ubaya. Kwa hiyo tunaweza tukachukua mwili wetu sasa twende tukauzike.
Sawa.
Subhanallah.
Zini kipindi cha Ramadhani, alizini naye amemfia ndani. Majuto ni mjukuu, unajuta kwa aibu, moyo unavuja damu. Tumuombe yale juu azipokee funga zetu. Waislamu tusimamishe nguzo zetu na tuzishinde imani potofu. Imani potofu na tuzishinde imani potofu. Aiwewe imani potofu.
Yaani utanieleza ulilala wapi? Utanieleza. Kwa hiyo hapa ndo jana na juzi lala hapa. Unamjua huyu? Nakuuliza unamjua huyu? Ufike vipi jibu hapo hapo na ndio huyu mtu mwenyewe au?
Ndio huyu nilala hapa.
Wewe unamjua huyu?
Namjua huyu alikuja kunikopeshaga vyombo.
Na wewe unamfahamu, si ndio?
Eh.
Sasa sisi tumekuja hapa bwana, hatutaki maneno maneno. Kwa sababu huyu ana siku mbili hajalala kwao.
Mnakopesha?
Kwa sasa mimi nimekuja hapa kama shehe, tumekuja kulimaliza hili swala. Hatutaki maneno. Kaka,
Oya, muda unaenda shehe. Weka mkeka jambo lipite.
Ngoja nini bana?
Muda unaenda.
Yanazungumzika haya.
Hayazungumziki. Yaani hivi ndio kunazungumzika hili jambo. Hayazungumziki.
Najipanga mimi.
Ah ah.
Hata mama hajui.
Yaani nikaulizia sio mbali. Umeona hii barabara? Unanyosha nayo moja kwa moja. Alafu kuna njia imeenda hivi kulia. Unaingia nayo hiyo. Unaenda mbele kidogo utaona kuna kichochoro kushoto. Kushoto kwako. Unaingia nayo. Yaani ukitembea kidogo tu. Yaani hapo hapo umefika. Ukienda mbele kidogo tu. Umefika.
Tupotea kweli.
Hamna upotee. Yaani unanyosha na hii barabara hii moja kwa moja, yaani nyosha tu. Alafu kuna njia utaona imeenda hivi. Unaingia na njia hiyo hiyo. Ukienda mbele tunaona kikona hivi kuingia mkono kushoto. Unaingia nacho.
Nashukuru dada yangu kwa kweli.
Kuna ajenda gani ambayo inaendelea hapa?
Shehe, fanya mambo yako.
sogea pale juu.
Nani?
Kaa chini.
Sawa.
Wewe. Shehe, pitisha jambo liishe.
Pitisha jambo.
Nisikilizeni jamani. Haya mambo yanazungumzika kaka, mimi unavyoniona hata sijajipanga bwana, nipigie hata mama simu.
Hujajipanga wewe she. Muda unaenda.
Hamna muda tena kujielezea hapo.
Sawa sawa. Lakini nipige simu.
Leta mkono. Unaitwa nani?
Mie.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Bakari Shukuru.
Bakari Shukuru.
Tu Bakari Shukuru. Nani? Jumane, Jumane, Jumane,
Taja jina lako.
Basi basi.
She.
Na Jumane?
Jumane, Jumane. Jumane rudi.
Binti unaitwa nani?
Naitwa Warda.
Warda nani?
Warda Saidi.
Jumanne Shukuru.
Baba.
Umekubali kumuoa Warda Saidi?
Po.
Oya, masiara sawa?
We baba we.
Ili jambo sio la masiara.
Baba piga makofi kama nyani. Huyu mtu wapi?
Jumanne Shukuru.
Ndio.
Umekubali kumuoa Warda Saidi?
Nimekubali.
Jumanne Shukuru. Umekubali kumuoa Warda Saidi?
Sasa nitafanyaje? Nimekubali.
Nataka nimekubali.
Kaka sijajipanga, tateseka huyu hapa wewe. Aya, nimekubali shehe. Simetaka nimekubali.
Alikuwa ananiuliza njia.
Mwelekeza njia?
Ndio.
Njia kwenda wapi?
Mimi nilikuwa tu ananielekeza.
Alikuwa anakuelekeza njia wapi? Wewe. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Mnaelekezana njia hivi mlivyosimama hivi? Njia kwenda wapi?
Samani.
Samani nini naongea na wewe? Na wewe? Mara ngapi nishakukataza kutoka toka?
Imani imepotea, watu wakosa utu, waache yaliyo mema. Jamii imelemewa tena.
Sitaki masiala. Unasikia?
Shehe, ili jambo umeshalimaliza. Bwana ndugu yangu, sasa hivi huyu ni halali wako kabisa, ni mkeo wa halali. Sijui umenielewa? Ishini kwa amani, upendo unahitajika, mfuate sheria za dini zinavyotaka.
Oya, kuanzia sasa hivi huyu ni mkeo. Na wewe sitaki nikuone nyumbani.
Lakini kaka.
Kaka nini? Shehe zangu, jambo limeisha hili.
Inshallah.
Ainuka tuondoke na mkeka wetu.
Sasa sikilizeni, inabidi mfuate dini inavyotaka. Sijui mmenielewa?
Sashi.
Huyu ni wa kwako sasa hivi, halali yako.
Sawa.
Kwelini.
Hadi mkeka.
Jana jua kali wala mazani nawe umefunga umwezi wa kuchuma sikufanya maasi kwa Muumba.
Sitajipanga wewe unajua.
Ona huyu dada amezini kipindi cha Ramadhani, alizini naye amemfia ndani. Majuto ni mjukuu, unajuta kwa aibu, moyo unavuja damu.
Su, hivi unajua unanizungusha sana mpaka nashindwa kukuelewa.
Sio kukuzungusha sana. Hivi kama unashindwa kuheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wenye siku 30 tu, tena unakuja mara moja kwa mwaka, utaweza kuniheshimu mimi kweli?
Jamani, lakini wewe unajua kabisa nimekutongoza tangu mwezi wa 12 mwaka jana na mpaka leo hujanipa jibu langu. Eh? Ila mi nadhani siku ambayo utakuja kunijibu kama unanipenda, na hisi ndio siku ambayo Yesu atarudi.
Unatokea wapi?
Nilikuwa na bibi nipitizana hapa hapa katikati.
Umesema unatokea wapi?
Nilikuwa na bibi nipitizana hapa hapa katikati.
Imani potofu,
Allah. Tujalie mwisho.
imani potofu, na tuzishinde imani potofu,
Tena nisije nikasahau kukupa namba yangu isiwe shida. Upo tena, sitaki kabisa unitumie text zako za ovyo. Muda mwingi huwa nasali sala za usiku na kusoma vitabu vya Qur'ani.
imani.
Sina muda wa kusoma text zako.
Okay basi, nipatie jibu langu.
Inshallah.
Hata siku moja.
Wewe jiaminishe hivyo hivyo unavyoamini. Sawa? Jiaminishe hivyo hivyo.
Yaani wewe utabaki kuwa bwana mdogo tu. Yaani sio migoko yako ndio tutishe sisi. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Kuniambia lolote.
Sasa wewe kama umeona jua, mimi nimeona mwezi.
Sawa.
Tutaka tubishane, kaa hivyo hivyo. Afu cheka tu hivyo hivyo.
Tutaona.
Imani imepotea, watu wakosa utu, waache yaliyo mema. Jamii imelemewa, tena nashika.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shoga yangu, una shida gani? Mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Dada yetu kusalimia vizuri tu hapa. Unamsenyua na kumsonya. Hivi hujui kama huu mwezi mtukufu Mola amekataza mambo ambayo unafanya? Na amesema kwamba usamehe 7 mara 70 hata kama mna ugomvi. Mpige astaghfirullah shoga yangu moyo wako.
Imani potofu imetawala jamii, nyoyo za watu ni ngumu kuamini.
Kwani kuna baya lolote mtu nishawahi kumfanyia? Jibu ni hapana. Mbona najiona kama dunia nzima inanitazama mimi?
Mchanganya kiuzo imeshindwa kuhimili, imeshashuka chini.
Au umegundua ni mimi? Hapana.
Imani, imani.
Asalamu alaykum.
Unavunja nazi wakati umefunga, shiriki metawala, imani yako iko wapi kwa Muumba? Mchana jua, mchana kweupe, unavunja nazi wakati umefunga, shiriki metawala, imani yako iko wapi kwa Muumba? Mchana jua kali, wala mazani nawe ume.